Nimepewa ujumbe hii niilete kwa mtu yoyote ambaye utafanikiwa kusikiza ujumbe hii. Siku zinakuja wakati watu wataanza kuvalia nadhifu kutoka kwa vichwa vyao hadi kwa miguu, na hakuna mtu atakayewalazimisha. Kutatokea na shida au na vitu au na maroho fulani ambayo yatakuwa yanafuatilia au yanafuata mtu yoyote ambaye ako na kitu artificial kwa mwili wake, iwe ni nywele ambaye siyo nywele yako halisi, iwe ni yale manywele ambaye artificial tunaongeza kwenye macho yetu, iwe ni lipstick, iwe ni mahearing yale tunaweka kwa midomo, mapua, masikio, yale maushanga tunatumia, yale vijipodozi ambayo huwa tunajipaka, yale maushanga tunaweka kwa miguu, kwa vitovu, hizo vitu zote, yale matiti wanawake wanaongeza au makalio wanawake wanaongeza, anything artificial, kuna maroho itakuja kufunguliwa na itakuwa inafuata mtu yoyote ambayo ako na hiyo kitu, na kutakuwa na attack. Na ukitaka kuelewa mambo ambayo ninazungumzia, enda ufanye uchunguzi. Mtu yoyote anakuanga na kitu artificial ambazo nimezitaja, iwe ni mwanaume au mwanamke, na wale ambao huvalia manguo ya wanaonyesha uchi wao, manguo ambayo zimewabana, manguo fupi fupi, manguo yanaonyesha matiti yao. Nataka ufanye hii research. Kila mtu ambaye huvalia hivyo, kitu ya kwanza, ndoa zao huwa zinavunjika. Hiyo roho huwa inapinga ndoa yao, roho ambayo inasimamia hizo vitu. Kitu ya pili, mume wako kama atokangi nje, be rest assured, as long as unatumia hizo vitu ukiwa mama au mwanamke, mume wako atatoka nje. Na kitu ingine nataka tufanye kitu inaitwa spiritual challenge. Ikiwa leo unaweza ukajipatia wiki 2 useme utatoa hizo vitu zote kwa mwili wako na hautazitumia kwa wiki 2, hizo vitu zote nimetaja, alafu urudi uvae nadhifu kwa hizo wiki 2, alafu hiyo wiki 2 ambayo itafuata urudi urudishe hizo vitu zote kwa mwili wako ambazo ulikuwa umetoa, ambazo nimezitaja. Ikiwa hautaona utofauti, basi useme huyu mtumishi sio mtumishi wa Mungu. Nimekupatia hiyo ruhusa. Lakini ikiwa utaona utofauti, uanze kubadilisha, uvae kwa hiyo njia nadhifu, kwa sababu mitindo yote ya fashion ambayo tunavalia yako na roho, na hayo maroho kutoka kuzimu yanafuatananga na yataanza kufuatana na kila mtu ambaye ako na hizo vitu, na yatakuwa yanavunja kila kitu ambaye mtu anafanya.